Wapendwa, amina. Twende tukamwombe Mungu, tukamshukuru. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, tunakushukuru. Tunasema asante wewe uliye mtakatifu sana, tunakurudishia Bwana sifa, shukrani na utukufu, maana ni wewe pekee unayestahili Bwana. Hakuna kama wewe, hakuna wa kufanana na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Tunaliadhimisha jina lako muda kama huu, tunakuadhimisha Mungu Bwana, tunatambua nguvu na uweza mkubwa ulioko katika jina lako e Bwana, tunakiri nguvu na uweza ulioko katika jina lako e Bwana, tunakutukuza, tunaliinua jina lako Bwana. Wewe uliye mtakatifu, tunasema asante kwa ajili ya afya njema, tunasema asante kwa ajili ya muda huu, tunasema asante kwa ajili ya kibali chako tena, tunakurudishia Bwana sifa na utukufu, maana Bwana tumeuona wema wako, umetulinda tena wiki yote, umetulinda tena siku hata siku, umetulinda na kuwa pamoja nasi, tunakushukuru e Bwana. Umetuvusha katika njia zetu, umetuvusha katika namna mbalimbali, tunakushukuru. Tunatambua nguvu na uweza mkubwa ambao umefanya kazi katika maisha yetu. Hata sasa Bwana tuko hapa, hata sasa Bwana tuko wazima, hata sasa Bwana tuko tunaliitia jina lako. Na kushukuru kwa ajili ya kila mmoja e Bwana ambaye Mungu umempa neema ya kuwepo mahali hapa. Ninakushukuru kwa ajili ya wote, ninasema ni asante kwa ajili yao na familia zao, kwa sababu Mungu wewe umezidi kuwa pamoja nasi na umezidi kuwa pamoja na watoto wako kwa namna ya kipekee. Tunasema asante Mtakatifu, tunasema asante Bwana, tunakushukuru Bwana maana umekuwa pamoja nasi. Tunainama, tunashuka, tunanyenyekea mbele zako tukitambua ya kwamba sisi pasipo wewe hatuwezi neno lolote. Ndio maana tunaendelea kuchuchumilia kwa ajili ya kukuitia wewe, kuliitia jina lako katika jina la Yesu. Basi majira haya tunakuja mbele zako, naomba rehema, naomba toba, naomba msamaha kila namna ambamo nimekukosa na kwenda kinyume na mapenzi yako. Ninakuomba na ninakusihi Bwana ukanirehemu, ukanitakase, ukanioshe Bwana dhambi zangu zote, uovu wote na kila hila na kila utendaji kazi na nguvu zote za yule mwovu shetani. Naomba msamaha, ninaomba rehema, ninaomba unitakase. Ninakuomba na ninakusihi Bwana ukanioshe, nihurumie Bwana kila namna ambapo nimekukosea, nihurumie Bwana kila namna ambapo nimekwenda kinyume na mapenzi yako. Tuhurumie watoto wako Bwana, tumekukosa Bwana, tunakuomba utusamee Bwana. Mioyo yetu imejaa masengenyo, mioyo yetu imejaa hila, imejaa usuda, mioyo yetu imejaa wivu, mioyo yetu imejaa mambo mabaya, mioyo yetu imejaa uzinzi na uasherati, mioyo yetu imejaa nia mbaya. Mungu, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba msamaha Bwana kwa kila dhambi ambazo tumekukosea, kwa kila uovu ambao Bwana umekuwa ukifuatilia maisha yetu. Tunaomba uturehemu, tunaomba utusamee Bwana, utuoshe na kututakasa. Tunakusii Bwana kwa damu yako, tunakusii Bwana uturehemu, kumbuka rehema zako e Bwana. Naomba ututakase kwa damu yako kila uovu ambao umeambatana na sisi kwa kujua, kwa kutokujua Bwana, tunakuomba ukatutakase na kila aina ya uovu, kila aina ya uharibifu Bwana. Tunaomba uturehemu, tunaomba ututakase Bwana, tunaomba uturehemu, wewe uliye mwingi wa rehema, tunaomba rehema zako. Tunakusie Bwana ukatuoshe na kututakasa, tunakusie Bwana ukatuoshe na kututakasa, ukatuondolee kila nia mbaya, ukatuondolee kila uovu Bwana, chochote ndani yetu Bwana ambacho kinatupelekea katika ubaya, kinatupelekea katika nia mbaya, tunakuomba ukatuondolee hayo. Wewe Mungu ndio ukajaze mioyo yetu, Roho Mtakatifu ndio ukajaze mioyo yetu, ukitufundisha Bwana, ukitukomboa Bwana, ukituondolea utu wa kale, ukituondolea tabia za kale, ukituvisha Bwana lile vazi lako, ukituvisha Bwana lile vazi la wokovu, ukituvisha Bwana lile vazi la wokovu katika jina la Yesu, tukafae mbele zako Bwana katika jina la Yesu. Basi Roho Mtakatifu tunakualika majira haya, tizama hatuwezi neno lolote pasipo wewe, maana unatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, tena unatusaidia katika udhaifu wetu. Tunakualika mahali hapa ukafungue fahamu za kila mmoja wetu, ukatusaidie pale pa kuomba Bwana, tuweze tukaomba Bwana, ukatusaidie kuomba, maana hatuwezi peke yetu. Roho Mtakatifu, karibu na nguvu zako katika jina la Yesu. Jihudhurishe, jidhihirishe na nguvu zako e Bwana, kwa damu ya Yesu. Na wapanga malaika sasa, wale malaika wa ibada, wale malaika na kazi zao tofauti Bwana, tunawapanga sasa katika jina la Yesu. Huku na kwenda kinyume na nguvu za giza, na kwenda kinyume na uharibifu, na kwenda kinyume na kila mkandamizo.
Wa adui shetani na kwenda kinyume na kila aina ya elima katika maisha ya watoto wako. E Bwana, yule ambaye anakaa kuzuia wokovu kuingia kwa watoto wako, ninakwenda kinyume naye sasa katika jina la Yesu. Kila mchawi anayezuia wokovu kwa watoto wako, anayezuia wokovu katika familia za watoto wako, Bwana, ninakwenda kinyume naye sasa, ninampiga kwa upofu katika jina la Yesu, ninampiga kwa upofu, macho yake yakaingie kiwi katika jina la Yesu, asipate kwenda kuona katika jina la Yesu, asipate kwenda kuona katika jina la Yesu. Mikono yake isipate kwenda kutenda, wala kinywa chake kisipate kwenda kutenda kwa ajili ya kuzuia wokovu ukapate kwenda kuingia Bwana, wokovu ukapate kwenda kuingia Bwana. Roho Mtakatifu na nguvu zako ukapate kwenda kutenda kazi kwa namna ya kipekee kwa kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Bwana, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Basi tunakabidhi fahamu zetu mikononi mwako. E Bwana, tunakuomba ukatufundishe tukaelewe, tunakuomba ukatusaidie katika udhaifu wetu, katika kila namna na katika kila engo. E Bwana, ukatusaidie katika udhaifu wa Bwana katika jina la Yesu. Nasema ni asante Bwana, maana wewe unatenda. Ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu, amen. Haleluya wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni mwema, ametupa neema tena, na ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya neema hii. Pia namshukuru Mungu kwa ajili yako mpendwa. Mungu azidi kukuinua na kukubariki na kukutunza, kwa maana amekuwa ni mwema sana, amekuwa ni mwaminifu sana. Haleluya. Mungu aendelee kukutunza hapo ulipo. Mungu aendelee kukutendea wema. Mungu aendelee kukujaza. Mungu aendelee kukujaza kwa namna ya kipekee kabisa, wala usipungukiwe hata kwa kidogo. Wiki yenu imeendaje wapendwa? Namshukuru Mungu kwa ajili ya hii wiki yote. Neema na kibali chake kimekuwa pamoja na sisi. Sasa ni wakati tena mwingine mzuri ambaye ametupa tena neema ya kuweza kukaa magotini pake kwa ajili ya kujifunza na kwa ajili ya kuomba. Haleluya. Moyo wangu ukiwa katika kumtafuta Mungu na kutafuta kutoka kwa Mungu kwa habari ya maombi ya leo, nikarudishwa tena kuonyeshwa jinsi ambavyo baada ya kuomba maombi yale ya wiki iliyopita au maombi yale yaliyopita, adui alirudi kwa kasi sana kutaka kuwarudishia watu yale mavazi mabaya, kutaka kurudisha yale mavazi mabaya. Nikaona kabisa jinsi ambavyo anang'ang'ana kwa ajili ya kuvalisha watu katika lugha ya picha yale mavazi mabaya, yale mavazi ya kuzimu. Mpendwa, kumbuka kwamba tunashindana na sio kwamba tunapiga tu, hapana, ni mashindano, ni vita tunavipigana, lakini sisi tuna ahadi ya uhakika wa kushinda kama tukiwa ndani ya Yesu. Haleluya! Maana sisi ni washindi na zaidi ya washindi. Haleluya, ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo hatupigani na adui ambaye amefunga mikono, tunapigana na adui ambaye anaweza pia akatutenda kwa akili. Muda wote anafikiria ni kwa namna gani ambapo nitaweza kumkamata huyu ili kuharibu njia zake, zile njia zake za kimungu niweze kuziharibu ili apate kwenda kuto kumwelewa Mungu anayemwabudu, mwisho wa siku awe muasi. Na sisi basi tunapaswa lazima tuweze kuzitambua hizo hila za shetani. Hatupaswi kuenenda kama vipofu. Tunapaswa kuzitambua hila za shetani na kufanya kazi, kuomba tukiwa tunajua kabisa tunapigana na adui ambaye anashindana, ni mashindano. Tukienda kusoma katika kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu, Mathayo, Injili ya Mathayo, Mathayo sura ya 13. Haleluya. Mathayo sura ya 13 mstari wa 25. Injili ya Mathayo sura ya 13 mstari wa 25. Neno la Mungu linasema kwamba lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Tukianza kusoma mstari wa 24 hapa, neno la Mungu linasema, akawatolea mfano mwingine akisema, Ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Haleluya! Tumepanda mbegu njema, tukasema ya kwamba kila mavazi tunayavua, lakini tizama, wakati tulipolala, wakati tulipokuwa tumejisahau labda, ama tu tukiendelea na shughuli zetu, adui akaja naye anapanda tena magugu katikati hapo. Haleluya! Kwa hiyo lazima, hatupaswi kuacha kuzitambua hila za shetani, hatupaswi kuacha kuzitambua huo ujanja wa shetani. Haleluya! Kwa hiyo nilivyorudi nikaonyeshwa tena anang'ang'ana kurudisha, kwa sababu tumemgusa adui. Haleluya! Tukisoma tena katika kile kitabu cha Waefeso, kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wake wa 12. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, neno la Mungu linasema ya kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Haleluya! Kwa hiyo lazima tunashindana, lakini hatushindani katika mwili, tunashindana katika roho, na silaha za vita vyetu ziko na nguvu katika roho. Haleluya! Sasa leo nataka twende tena tukashindane katika vita vya kiroho. Tupambane na kila vazi la kuzimu, mavazi ya umasikini, mavazi ya ufukara, mavazi ya huzuni, mavazi ya kushindwa, mavazi ya talaka, mavazi ya kukataliwa, mavazi ya dhambi, mavazi ya hasira, mavazi ya uzinzi, mavazi ya uasherati, mavazi ya masengenyo, mavazi ya ufu au umauti, mavazi ya dharau, mavazi ya roho nzito. Kila vazi wewe mwenyewe, kila vazi la kuzimu, wewe unajua katika maisha yako nini unashindana nacho. Haleluya! Wewe mwenyewe unajua katika maisha yako, katika njia zako, ni kitu gani ambacho unashindana nacho, Ni kwa namna gani ambacho kitu ambacho kinashindana na wewe katika njia zako, katika kwenda kwako, katika maisha yako. Na zaidi sana, ninakuombea nguvu za rohoni ili pia tuweze kushinda katika mwili. Haleluya! Neno la Mungu linasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Amina. Tukisoma katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza, Matendo ya Mitume, pate nguvu za Mungu ili huyo adui anapokuja kutaka kung'ang'ana kukurudishia mavazi yale mabaya, unamwambia rudi nyuma yangu shetani, nina kazi ya kwenda kuifanya ya Bwana Yesu, nina ufalme wa Mungu wa kwenda kuujenga. Rudi nyuma yangu shetani, nipishe, niachilie njia nipite. Haleluya. Lazima tujae nguvu za rohoni ili tuweze tukashinda, na hizo nguvu zetu za rohoni tunazipata kwa Roho Mtakatifu, ndio mwenye nguvu zote. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana. Haleluya. Twende tukasome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wake wa 8. Neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Ukiendelea hapo juu sasa, mstari wa 4 na wa 5 wote tulikuwa tunasoma ni Matendo ya Mitume 1:8. Sasa twende tukasome mstari wa Matendo ya Mitume 1:4 mpaka 5. Neno la Mungu linasema ya kwamba hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mkabatizwe katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Haleluya! Nami ninakuombea kwa Mungu ya kwamba ukapate ubatizo wa Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu zikakujilie na zisiishie tu katika kukujilia, bali zikaendelee kuongezeka siku hata siku, ukapate kuendelea kushinda katika yote, ukapate kwenda kuwa shahidi sasa, washahidi wa Bwana Yesu Kristo. Maana shahidi ina maana unayaishi na unayadhihirisha kwa maisha yako wewe mwenyewe binafsi, ukapate kwenda kuwa shahidi katika haya yote, na Mungu akapate kwenda kutukuzwa kupitia wewe, maana yote yanawezekana na mambo haya ni mepesi machoni pa Bwana. Twende mbele za Mungu, twende tukamuombe, Tukazidi sana kumuomba.
Nisikilize mpendwa, watu ni wa Mungu, kanisa ni lake Mungu, sio la mwanadamu. Lakini ndani ya kanisa sasa kuna watendakazi wa Mungu ambao Mungu anawatumia kama ambavyo adui anatumia wanadamu. Haleluya. Roho Mtakatifu ndiye anayejua katika roho nini kinaendelea na anatuelekeza yote. Amina. Ukisoma katika kile kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26 na wa 27, neno la Mungu linasema ya kwamba kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Amina. Anawaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Umeona? Ukisoma mstari ule wa 27 anasema na yeye aichunguzaye mioyo. Roho Mtakatifu ndio anayechunguza. Kwa hiyo akituambia tuendelee kutambaa katika mlengo huu, hatupaswi kusema hapana, sisi utaratibu wetu huwa tunatakiwa tubadilike, sisi utaratibu wetu huwa tunafanya hivi na hivi. Roho Mtakatifu ndio anayeelewa, ndio anayechunguza, ndio anayejua. Ni vyema sana tukamtii Roho Mtakatifu. Tutakapokuwa na Roho Mtakatifu na nguvu zake, tutaweza kuvipiga vita tukashinda, maana yeye anajua vyote. Muhimu ni kuwa na kiu ndani yako ya kumtaka Roho Mtakatifu akusaidie katika maisha yako. Kuwa na kiu ya kujazwa na nguvu za Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu. Kuwa na hiyo kiu ya kujazwa na Mungu atakwenda kukutendea. Amina. Mungu wetu ni mwaminifu kwa sababu hatuwezi tukaenenda katika hii dunia bila nguvu za rohoni. Tunahitaji nguvu za rohoni ili tuweze tukaenenda na tukashinda. Hatuwezi tukasema kwamba tutaenda kwa waganga wa kienyeji. Sisi hatutaki nguvu kutoka kuzimu, hapana. Tunazitaka nguvu za Mungu kutoka kwake Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ametuachia Roho Mtakatifu. Ni ahadi. Kwa hiyo omba mbele za Mungu, mwambie Mungu nina kiu. Endelea kumwomba Mungu, endelea kumsihi Mungu. Amina. Basi sasa wapendwa, nataka tuingie katika maombi. Siku ya leo sikuwa nataka kusema sana, sikuwa nataka kuongea mambo mengi, lakini nataka sasa tuingie katika maombi, tuingie katika kuomba, tuingie katika kuvua hayo mavazi yote na tukamwombe Mungu akatujaze kwa nguvu zake. Amina, ili kwamba tuweze tukashindana. Sasa kwa wewe ambaye haujaokoka bado, haujakabidhi maisha yako kwa Bwana Yesu, karibu kwa ajili ya kuokoka, na baada ya hapo tutaendelea sasa na kuomba. Amina. Utanifuatisha maneno haya. Bwana Mungu, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi na makosa yangu yote. Ninakuomba Bwana uniondolee kila uharibifu na kila hila ndani ya maisha yangu. Na kuomba Bwana uniondolee kila uovu katika maisha yangu. Ingia kwenye maisha yangu leo, badilisha maisha yangu leo. Ninakuomba Bwana ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Karibu Bwana Yesu katika maisha yangu, badilisha maisha yangu leo sawa sawa na vile upendavyo. Ukinijalia na Roho wako Mtakatifu akanifundishe na kuniongoza na kunitia nguvu katika jina la Yesu. Amen. Wapendwa, hongereni sana. Umechagua fungu lililo jema. Basi wacha niende nikaombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya wapendwa wako ambao Bwana wamekukabidhi maisha yao siku ya leo. Ninakuomba Mungu uwatie nguvu na kuomba Bwana uwaondolee roho zote za malipizi na roho zote za visasi, roho za kurudishwa nyuma, roho za kukatishwa tamaa. Bwana, zisiwe fungu lao, bali uwatie nguvu, wape kuvuka Bwana, wape kuenenda katika njia zako, na kuomba Bwana ukawaachilie Roho wako Mtakatifu akawajaze na nguvu zako, e Bwana, katika jina la Yesu. Nakushukuru kwa sababu wewe Mungu ni mwema na ni mwaminifu, na wakabidhi wote mikononi mwako, maana ni wa kwako Bwana. Waongoze katika njia sahihi, waongoze katika mafundisho sahihi, wasienende katika mafundisho ya uongo, bali waenende katika mafundisho sahihi yenye msingi wako Bwana Yesu Kristo. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Haleluya. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mtakatifu, Mungu wetu anaweza yote. Kwa kuwa tumeamua ya kwamba Tunataka tumfuate yeye, basi inatupasa na sisi tuenende katika utakatifu. Haleluya! Hongera sana wapendwa. Mungu anaweza kutenda yote. Haleluya! Mungu anaweza kutenda yote, anafanya mambo kwa namna ya kipekee sana. Haleluya! Basi wakati tunaendelea kutafakari namna ambavyo Mungu anaweza kutenda, tuendelee kumtafakari Mungu huku tukiendelea kukaa katika namna nzuri, ujiweke katika mazingira mazuri ili tuweze tukaingia katika kuomba katika jina la Yesu. Amina.
Kayabosha.
Akili yangu haikuelewi, unafanya mambo kwa kiwango chako. Jina lako Yesu litakaswe milele. E Bwana, e Bwana, ukisema neno sharti litimie. Mifupa mikavu yapewa uhai. Jina lako Yesu litakaswe milele. E Bwana, e Bwana,
Ya Bwana, akili yangu
akili yangu haikuelewi, unafanya mambo kwa kiwango chako.
haikuelewi, unafanya mambo
Jina lako Yesu litakaswe milele. E Bwana, e Bwana, ukisema neno sharti litimie.
ukisema neno sharti litimie. E Bwana,
Mifupa mikavu yapewa uhai. Jina lako Yesu litakaswe milele. E Bwana, e Bwana, Yahweh unatenda, hakuna kinachokushinda, unatenda.
Yahweh, Bwana anatenda zaidi ya fahamu zetu,
Yes. Yahweh unatenda
zaidi ya fahamu zetu.
zaidi ya fahamu zetu, unatenda.
Unatenda, unatenda Bwana,
Yahweh unatenda,
hakuna kinachokushinda.
hakuna kinachokushinda, unatenda.
Unatenda.
Haleluya! Bwana anatenda, anatenda zaidi ya fahamu zetu na hakuna kinachomshinda. Haleluya! Twende mbele za Mungu, twende tukamuombe, twende mbele za Mungu, twende tukamuombe, tukavue mavazi yote, tukashindane katika roho. Kila mavazi waliokuja kutuvisha, kila mavazi waliokuja kuturudishia, twende tukayavue hayo mavazi mabaya, tukavikwe vazi la wokovu, tukavikwe vazi la utakatifu, tukavikwe vazi la mbinguni katika jina la Yesu. Basi Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, tunakushukuru Bwana, tunasema asante kwa ajili ya neno lako na mafunuo yako. Tunasema asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye anatufundisha na kutuelekeza na kutusaidia katika kila hatua. Majira haya tunakuja mbele zako, tunakwenda kuvua, e Bwana, tunavua mavazi yote ya umasikini, mavazi ya umasikini tunayavua sasa, watoto wako Bwana, tunayavua hayo mavazi katika jina la Yesu. Tunavua vazi la umasikini, tunaamuru likapata kwenda kutuachilia. Tunavua mavazi yote ya ufukara, tunavua mavazi yote ya huzuni, tunavua mavazi yote ya kushindwa, tunavua mavazi yote ya talaka, tunavua mavazi yote ya kukataliwa, tunavua mavazi yote ya dhambi, tunavua mavazi yote ya uovu, tunavua mavazi yote ya uzinzi, tunavua mavazi yote ya hasira, tunavua mavazi yote ya uasherati, masengenyo, mavazi ya ufu, mavazi ya umauti, kila sanda tulizovishwa katika roho Kila sanda tulizovishwa kwa siri ya Bwana, hizo sanda zilizovishwa maisha yetu, matokeo yake tunaona ya kwamba maisha yetu yamejawa na umauti, vitu vinakufa kila tunavyovishika badala ya kuwa na uhai. Nasi ye Bwana tunavua hizo sanda zote, tunavua hayo mavazi ya mauti, tunavua hayo mavazi ya dharau, tunavua mavazi ya kukataliwa. Ninavua kwa watoto wako e Bwana, katika jina la Yesu ninakwenda kuwavua hayo mavazi yote Bwana. Kila vazi la kuzimu ninalivua sasa. Wewe mauti hauna nafasi, wewe mauti kwa watoto wa Mungu hauna nafasi. Ninavua watoto wa Mungu wamemkiri Yesu, wamemkiri Yesu. Ninavua hayo mavazi sasa katika jina la Yesu. Tunayavua hayo mavazi yakapata kwenda kutuachilia kila mavazi ya roho nzito yakatuachilie sasa, mavazi ya uzito yaliyowekwa katika maisha yetu, ili kwamba kila tunachokifanya tukienende kwa uzito tushindwe kufika pale ambapo Bwana umetukusudia. Tunavua mavazi ya uzito, tunavua hizo roho nzito, tunavua katika jina la Yesu, tunavua kwa damu ya mwana kondoo. Ninavua hayo mavazi sasa, ninayavua kwa watoto wako kwa damu ya Yesu. Ninavua hayo mavazi sasa, hayo mavazi yaachilie, hayo mavazi yaachilie, yaachilie kazi za watoto wako, yaachilie uchumi wao, yaachilie mikono yao sasa katika jina la Yesu. Kila vazi la kuzimu tunalivua sasa katika jina la Yesu. Mavazi ya magonjwa, mavazi ya udhaifu, mavazi ya magonjwa, mavazi ya udhaifu, toka, achia sasa, toka, achia sasa hayo mavazi ya magonjwa, hayo mavazi ya udhaifu, toka, achia sasa. Nasema toka, achilia sasa, achilia watoto wa Mungu, achilia kwa jina la Yesu. Ninakuamuru toka, wewe magonjwa, wewe mavazi ya magonjwa, wewe magonjwa uliotumwa kwa ajili ya kuja kuwadhoofisha watoto wa Mungu, washindwe kufurahia wokovu wao, washindwe kuenenda katika njia za Mungu. Ninakuamuru toka sasa, toka sasa katika jina la Yesu. Umefichuliwa, toka wewe mavazi ya magonjwa na udhaifu, toka sasa katika jina la Yesu. Ninakuamuru toka, toa hiyo mizigo kwa watoto wa Mungu, toa sasa. Beba mizigo yako uliyoweka katika mabega yao. Haya, beba haraka katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Toka wewe vazi ya mauti, toka wewe mauti, mauti rudi makaburini katika jina la Yesu. Hauna nafasi mahali hapa. Mauti rudi makaburini, mauti rudi katika jina la Yesu. Rudi kwa aliyekutuma, rudi kwa aliyekutuma. Kila mishale iliyotumwa kwa watoto wa Mungu ninaiamuru irudi kwa iliyowatuma katika jina la Yesu. Naamuru irudi kwa iliyotuma katika jina la Yesu. Hayo mavazi yote, hayo mavazi ya kushindwa, mavazi ya kushindwa, mavazi ya kushindwa, mavazi ya kushindwa, toka sasa katika jina la Yesu, toka sasa katika jina la Yesu. Kila mavazi ya dharau, kila mavazi ya kukataliwa, umevishwa vazi la kukataliwa. Kila unachokifanya unakataliwa, kila unakokwenda unakataliwa. Leo ninakuamuru sasa katika jina la Yesu, toka, achia watoto wa Mungu, toka ukapate kwenda na kufanikiwa, toka, achia watoto wa Mungu sasa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Nakwambia toka, achilia watoto wa Mungu sasa kwa damu ya Yesu. Ninasema toka, achia watoto wa Mungu sasa, waachie watoto wa Mungu wakafike kule ambako wamekusudiwa kufika. Bwana anakusudi na maisha na watoto wa Mungu. Wewe adui ambao umeinuka nyakati za usiku, watoto wakiwa wamelala, ili kwamba uje upande tena magugu, ninakuamuru sasa toka, ninang'oa kile ulichokipanda. Ninapiga hizo roho za malipizi na za visasi katika jina la Yesu. Ninazipiga sasa hizo roho za malipizi na visasi katika jina la Yesu. Ninafunga hiyo milango yote ya roho za malipizi na visasi katika jina la Yesu. Kwetu na kwa watoto wetu tunafunga sasa, kwetu na kwa familia zetu tunafunga sasa katika jina la Yesu. Imeandikwa, tuchague hivi leo tunayetaka kumtumikia, na sisi tuko mahali hapa kwa sababu tumetaka kumtumikia Bwana Yesu. Sasa adui, toka, achilia maisha yetu, toka, achilia watoto wetu, toka katika jina la Yesu. Na achilia damu ya Yesu sasa kwenye njia za watoto wako sasa, na achilia damu ya Yesu kwenye njia za watoto wako, na achilia damu ya Yesu katika familia yako. Damu ya Yesu ikapate kwenda kunena mema, damu ya Yesu ikapate kwenda kunena mema, damu ya Yesu ikapate kwenda kunena mema, damu ya Yesu ikanene mema kila mahali ambako wamenena mabaya, kila mahali ambapo wamenena kushindwa, kila mahali ambapo wamenena mauti, ninaileta damu ya mwana kondoo sasa ikapate kwenda kunena uzima, ikapate kwenda kunena ushindi, ikapate kwenda kunena kukubalika, ikapate kwenda kunena afya njema.
Ikapate kwenda kunena amani katika familia, ikapate kwenda kunena amani katika kila mahali, ikapate kwenda kunena maendeleo na uchumi mzuri, ikapate kwenda kunena maisha ya utakatifu pale ambapo wameweka maisha mabaya, maisha ya uzinzi, maisha ya uasherati, maisha ya masengenyo, maisha ya magomvi na kila aina ya maisha mabaya. Ninaileta damu, damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Basi sasa ninaileta hiyo damu, ninaileta hiyo damu ya Yesu ikapate kwenda kunena mema pale walikonena mabaya. Damu ya Yesu ikanene mema pale walikonena mabaya, damu ya Yesu ikanene mema pale waliponena mabaya, pale waliponena mauti, damu ya Yesu ikanene uzima katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikanene heshima kila mabaya walioyanena leo, ninaileta damu ya Yesu ikapata kwenda kunena mema. Tunashinda kwa hiyo damu, tunashinda kwa hiyo damu ya Yesu, tunashinda kwa hiyo damu ya Yesu, tunashinda kwa hiyo damu ya Yesu, tunashinda kwa hiyo damu ya Yesu. Mpendwa, unashinda damu ya Yesu tunashinda kwa hiyo damu, unashinda hapa unapopita. Usikate tamaa, usione umeshindwa. Inua moyo wako, inua imani yako, unakwenda kushinda, kwa maana Mungu ametuambia ya kwamba sisi tu washindi na zaidi ya kushinda. Bwana, tunakushukuru, tunasema ni asante, na wakabidhi wote mikononi mwako. Tunajikabidhi sote mikononi mwako, e Mungu. Tunakushukuru kwa sababu Mungu umekuwa mwema kwetu. Neema yako Bwana imeonekana kwetu waziwazi. Nasema asante Bwana, ninakuinulia mikono yangu juu kama ishara ya kukushukuru, kama ishara ya kusarenda Bwana, kwa sababu wewe Mungu unatenda yaliyo makuu sana, kwa sababu wewe Mungu unafanya mambo tofauti na akili zetu zinavyowaza. Ninakuinulia sifa za moyo wangu Bwana, ninakutukuza kwa ajili ya kila mmoja, kwa sababu Bwana utakwenda kumgusa kila mmoja, e Mungu. Ninakushukuru kwa sababu hata pale ambapo hatujaelewa wewe utakwenda kutuelewesha vyema, kwa sababu wewe Mungu unatusaidia udhaifu wetu. Roho Mtakatifu, nasema ni asante Bwana. Sifa na utukufu ninazirudisha kwako na kushukuru na wakabidhi wote mikononi mwako Bwana. Ninaomba Mungu ukatende, ninaomba Mungu ukawe pamoja nasi sote katika jina la Yesu. Neema yako, upendo wako Bwana, ulinzi wako uwe pamoja nasi na familia zetu, usimwache hata mmoja e Bwana. Watoto wako hawa ninawaweka mikononi mwako Mungu, ninakuomba Bwana ukasimame pamoja nao, wape kushinda Bwana, wape kuwa na moyo mkuu na moyo wa ujasiri Bwana, maana ni vita, ni lazima kuwa na moyo mkuu na moyo wa ujasiri ndani ya Kristo Yesu, na kwa namna hiyo e Bwana tutashinda. Wape moyo wa kukutii wewe Mungu, wa kukutii wewe Roho Mtakatifu pale unaposema nao, nasi Bwana tutashinda na zaidi ya kushinda. Basi tunayaomba yote katika jina la Yesu, amen.